Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii ni siku nyingine ambapo ninawaalika ili tukaweze kubarikiwa pamoja kutoka kwa neno hili, kutoka kwa kitabu cha Zaburi, ambapo Mwenyezi Mungu ananena nasi siku ya leo kupitia kwa kifungo kile. Kwa hivyo karibu sana tukabarikiwe pamoja. Hebu na tuombe kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kurudishia shukurani kwa ajili ya uhai na kushukuru pia kwa ajili ya siku hii. Sasa tunapoenda kusikiza neno hili kutoka kitabu cha Zaburi 118 mstari wake wa 22, Bwana nakuomba na kuuliza neno hili likaweze kuwa baraka kwa maisha yetu na likawe somo ambalo litabadilisha maisha pia ya msikilizaji. Asante kwa ajili ya kibali hiki na asante kwa ajili ya msikilizaji yule ambaye anayetazama video hii siku ya leo. Asante na waja jina lako likainuliwe. Na ni katika jina lake Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Amen. Basi ndugu msikilizaji unayenitazama siku hii ya leo, huyu ni Pastor Tom. Nataka tuliangalia neno hili kutoka kwa kitabu cha Zaburi. Ni Zaburi 118, Zaburi 118 mstari wake wa 22. Maandiko yanasema hivi: jiwe walilolikataa wahasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nitarudia tena andiko lile. Jiwe walilolikataa wahasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unayenitazama wakati huu. Neno la Bwana linasema wasiwasi ya kwamba mara nyingi kuna maisha ambayo tunayopitia sisi kama wanadamu. Hii ni mfano tu imepeanwa kwetu kupitia kwa neno jiwe, ambalo mara nyingi haya ni maisha tunayoishi hapa duniani. Haya ni maisha tunayopatana nayo kila wakati. Haya ni maisha tunayopatana nayo kila ujao. Kwa hivyo ni mambo tunayoishi nayo. Ndiposa nalo neno la Bwana likakuja hivi ya kwamba jiwe walilolikataa wahazi sasa limekuwa jiwe la pembeni. Bila shaka mpendwa msikilizaji unayenitazama siku hii ya leo, ni kwamba maisha yetu wakati mwingine yanajipata mahali pale ambapo tumetengwa. Ni mara ngapi umetengwa na watu wa kwenu? Ni mara ngapi hata umekataliwa na watu wa kwenu? Ni mara ngapi umekataliwa hata kwa community, mahali unapoishi, pale kwa plot ile mahali unakaa? Ni mara ngapi watu wamekukataa? Ni mara ngapi watu hawataki kushare mambo na wewe? Bila shaka utakubaliana nami ya kwamba haya ni mambo tumeshayapitia kwa maisha yetu. Lakini leo hii neno hili lake Mwenyezi Mungu linakuja kututia imani, linakuja kututia nguvu ya kwamba lile jiwe ambalo walilikataa wahazi, waasi ni wajenzi ama mafundi wale ambaye wanayechenga, wakati mwingine wakalitenga jiwe ya kwamba jiwe hili halifai, jiwe lile sio nzuri, wakaliweka kando. Lakini baadaye walikuja kulitafuta jiwe lile, likakuja kuwa jiwe la msingi. Kwa hivyo leo hii wewe mama unayenitazama, wewe baba unayenitazama, Wewe mtoto unayenitazama, ni mara ngapi umekataliwa kwenu? Ni mara ngapi umekataliwa na watu wa karibu nawe? Ni mara ngapi unajaribu hata kufika karibu na mtu wa kwenu, saa zingine anakutenga, hataki kukuona. Na hata tu anaposikia ni fulani anakuja kunena nawe, hana ile nafasi yako kwa maisha yake, amekutenga. Sasa haya ni mambo ambayo ni mafundisho ambayo ni neno ambalo linatutia bidii ya kwamba hata kama wakati huu tunayapitia mambo hayo, kuna siku ambayo tutakuwa watu wa muhimu. Lakini hiyo siku itakuja wakati ambapo wewe mwenyewe umetia bidii kwa mambo yako, wewe mwenyewe umetia bidii kwa biashara yako, wewe mwenyewe umetia bidii kwa masomo yako mpaka ukasimama. Sasa utawaona waliofikiri ya kwamba unaanguka, sasa wataanza kukutafuta kwa sababu wameona sasa wewe umefaulu maishani mwako, wewe umekuwa mtu wa muhimu. Sasa utawaona wanakutafuta, utawaona wanataka kunena nawe, utawaona wanapiga foleni pale, wanataka kukuona, wanataka kusema nawe. Utamwona aliyekuwa adui wako wa kwanza ndiye atakaye tamani kuwa rafiki wako wa karibu, kwa sababu sasa umeinuka. Mara nyingine walikuona wewe uko chini, sio mtu unaweza barikiwa. Kuna watu wamekukatia kesi, kuna watu wamesema huwezi kutoboa maisha, kuna watu wamesema huwezi somesha watoto, kuna watu wanasema ndoa yako haiwezi simama, itafunjika, mke na mume wewe mtatengana. Kuna watu wanakunenea mambo hayo kila wakati. Lakini leo hii, mpendwa msikilizaji unayenitazama, atakayefanya maisha yake yabadilike ni wewe peke yako. Uamuzi utakaochukua, uamuzi utakaoamua leo hii, ule uamuzi ndio utakao kupeleka kiwango kingine. Ule uamuzi ndio utakao kufanya maisha yako yakabadilike. Ule uamuzi ndio utafanya watu sasa baadaye wakutamani, waliokutenga sasa watakutafuta wakati wataona umeinuka, wakati wataona umepata kibarua, wewe unafanya kazi kubwa, wewe ni engineer, wewe ni driver mahali fulani, wewe ni MP, wewe ni MCA mahali fulani, wewe ni chief. Watu waliokukataa sasa watakutafuta. Ndio maana nalo neno la Bwana linasema ya kwamba jiwe walilolikataa wajenzi baadaye lilikuwa jiwe la pembeni. Na wewe ambaye wamekukataa, wamekutenga kwa familia, labda mke wako amekukimbia, mume wako amekukimbia, labda watoto wako wamekukimbia, wewe kama mzazi watoto hawakusikizi, familia zetu zina changamoto tele, baba na mama waelewani kwa sababu ya jambo hili ama lile lingine. Wacha nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba siku moja utakuwa mtu wa muhimu, na utakuwa mtu wa muhimu wakati ambapo we mwenyewe kwanza umetia bidii, umemtegemea Mwenyezi Mungu kwa mambo yako, umemweka Mungu mbele kwa maisha yako, umemtegemea Mwenyezi Mungu. Na sasa hapa kuna siri moja ya kwamba utakapomtegemea Mwenyezi Mungu, naye Mungu anakukumbuka kwa mambo yako yote. Mungu anasimama nawe kwa familia yako, Mungu anasimama nawe kwa biashara yako, Mungu anasimama nawe kwa hali yote ambayo unashughulika nayo. Na ukisampokea huyu Bwana, naye hata kuwaja jinsi ulivyo, ni lazima akayabadilisha maisha yako, ili waliokukataa baadaye wataona Mungu ndio kupitia kwako, wataona wewe uliyesimama na Mungu, na watu wa kwenu wakakukataa, watu wengine wakasema unajifanya, lakini Mungu wakati ulisimama naye, naye Mungu alibadilisha maisha yako. Praise Lord. Wakati mwingine umekuwa ukichoma mahindi, ukifanya biashara, zingine umekuwa kwa mchengo pale huku na pale unashughulika na maisha, lakini wakati umempata huyu Bwana, wakati umemtegemea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, wakati umemtegemea Bwana kwa kazi yako, naye Bwana kwa sababu wewe umeamua kwake, naye hawezi kukuacha jinsi ulivyo. Ni lazima akupeleke kiwango kingine, ni lazima akubadilishie maisha, lazima ayabadilishe maisha. Sasa waliokukataa baadaye wataanza kukutafuta. Utakuwa mtu wa muhimu kwa familia, utakuwa mtu wa muhimu kwa jamii zetu, utakuwa mtu wa muhimu hata na kwa taifa letu. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokukataa sasa watakutafuta kwa sababu Mungu atakuwa amekuinua. Praise Lord. Kwa hivyo wewe unayenisikiza ama unayenitazama wakati huu, kachukue hatua, usikakufe moyo ya kwamba dunia ni ngumu. Wakati ambapo unayaona mambo ni magumu, hapo ndio Mungu yuko. Hapo ndio Mungu anasimama nawe wakati yule ambaye ni hali ngumu.
Saa zingine unayapitia magonjwa kwa maisha yako, umeumia kwa muda. Watu wa kwenu hata wamekata tamaa, wamesema huyu tumeharibu pesa, hawezi kuwa, hawezi akapona, hawezi akainuka, hata hawezi simama mahali pale amelala. Sasa ndugu mtazamaji, mpendwa mtazamaji, nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu anasimama nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anaenda kukuinua katika ile hali yako. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Wewe unayesimama na Bwana, wewe ambaye umeyapeana maisha yako kwa Bwana, Mungu anaenda kubadilisha hali yako ya maisha, anaenda kubadilisha hali yako ya kusurvive. Watu wataanza kuona mambo mapya kupitia kwako. Watu wataanza kumuona Mungu, watu wataanza kuona Mungu ndani yako, wataanza kuona Mungu kupitia wewe, kwa sababu uliposimama na Bwana, naye alisimama nawe. Lazima unaposimama na Bwana, naye lazima Mungu akayabadilishe maisha. Hauwezi ukamtumikia Bwana hili naye akakuaje jinsi ulivyo. Lazima Bwana ayabadilishe maisha. Lazima Bwana akupeleke kiwango kingine, akutoe kiwango cha kudharauliwa, sasa akuweke kiwango cha heshima. Praise Lord. Sasa zingine wewe ni mzazi, umekaa sana kwa vibarua kusomesha watoto wako. Sasa kupitia kwa watoto wako watu wataheshimu poma, kwa sababu Bwana atawafungulia milango. Atafungua milango ya familia yako kupitia wewe, ombi lako na matumaini na bidii yako. Mungu atakuinua, atayabadilisha maisha yako. Hakuna mtu ambaye amesawahi kumtumikia Bwana akabaki jinsi alivyo. Mwangalia hata na Danieli alipokuwa gerezani, alisimama imara na Bwana. Lakini naye Bwana akasababisha Nebukadneza akaiota ndoto. Ile ndoto ambayo ilimnyima huyu mfalme Nebukadneza usingizi, kumbe ndio ilikuwa chanzo la Danieli kuinuliwa. Praise Lord. Kwa hivyo jambo linaweza tokea, lakini likawa la kukuinua wewe. Usikakufe moyo, usikakate tamaa ya kwamba maisha ni magumu, sasa unamwacha Mungu kando, unamweka Mungu kando, ukapambana na hali. Mpendwa mtazamaji, wakati mambo sio kawaida, hapo ndio kuna Mungu. Wakati unaona kana kwamba dunia imekusahau, hapo ndio kuna Mungu. Wakati ambapo unaona familia imekutenga, watu wa kwenu hawataki kukuona, hapo ndio kuna Mungu. Sasa simama imara na Mungu, naye atakupeleka kiwango kingine. Simama na Mungu, naye atakufanya uwe mtu wa kifahari. Simama na Mungu, naye atakufanya uwe mtu wa heshima. Waliokudharau sasa wataanza kukuinulia mikono, wataanza kukutafuta, watakutafuta huku na pale, wakisema kweli ndugu yetu yuko mahali fulani. Sasa wakati ulikuwa adui, siku hizi wamebadilisha neno, siku hizi wamebadilisha wimbo, ni ndugu yetu mpendwa. Wakati ambapo walikutenga, wakakutoroka, wakakudharau, sasa siku hizi ni ndugu wetu mpendwa, kwa sababu Mungu ameingilia hali, amekuinua, amekuweka kiwango kile kingine. Praise Lord. Kwa hivyo usikakufe moyo, usikate tamaa. Jiwe walilolikataa wajenzi sasa ndilo limekuwa jiwe la pembeni. Na wewe ambaye wamekukataa, usife moyo ndugu mpendwa, usife moyo mama, usife moyo mtoto. Bwana ataenda kuingilia maisha yako. Bwana ataenda kukuinua, atakupeleka kiwango kingine. Hebu tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena asubuhi hii. Tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ya kwamba walilolikataa jiwe lile waasi wajenzi sasa limekuwa jiwe la pembeni. Nasi tunajua ya kwamba Mungu wetu unasimama nasi kila wakati. Angalia yule mama amedharauliwa siku nyingi, yule mzee ametengwa na familia yao, watoto wale wametengwa na wazazi wao, mzazi yule ametengwa na mtoto wake, ametengwa na mke, mke na mume hawaelewani kwa familia. Sasa wametengana kwa njia moja au nyingine. Mungu, ninakuuliza asubuhi ya leo, ukaingilie kati hali hii, ukasababishe amani maishani mwao, ili na wao waliotengwa wakawe watu wa muhimu, wakawe jiwe la muhimu, wakawe watu wa muhimu kwa familia zao. Mwenyezi Mungu, ninajua ya kwamba unatutazama vizuri ukiwa pale juu mbinguni. Unajua pia mahitaji ya mioyo yetu. Mungu wetu, angalia yule mama anayetafuta kibarua, yule mzee anahangaika pale na pale kutafuta riziki. Mungu wetu, angalia yule mtoto anayeng'ang'ana na masomo yake. Bwana, kawabariki wote hawa wakawe watu wa furaha baadaye. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya kutubariki Mfalme. Tunajua ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu tunayekutegemea. Hakuna mwingine tunayemhitaji mahitaji yetu. Mahitaji yote yanatoka kwako. Mungu wetu, Kabariki kila mmoja na mahitaji yake. Angalia yule mama moyo wake, angalia kila mtu na mahitaji yake. Mfalme, ukitenda hayo tutalinua na kulishukuru jina lako. Sasa asante kwa ajili ya amani tuliyo nayo. Waje jina lako likainuliwe, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu wa haki na Mungu naye Mungu wa rehema. Na ni katika jina lake Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen.